Kutoka hapo wacha tubonge juu ya story fulani ile ili happen. So ilikuwa episode 406, tulikuwa na dem anaitwa Mnyindo Tairo.
Tairo.
So Mnyindo Tairo tulikuwa tunabonga naye juu ya story na insurance, yes.
Insurance. Yeah.
So tukibonga juu ya story, tukaenda tumebonga juu ya beneficiaries na next of kins. So ni kitu naweza advice wasee, kama hujawatch hiyo show, baki ume look out for your show. But now it got interesting 'cause I don't know, but I feel as Kenyans tunakuwaga na this level of anger that we need to get off our chest, 'cause watu wamejam sana na udem, mpaka watu washaijam na mtu mpaka ukashindwa, si nilikuwa kwa hii kitu ama sikusikia kile alisema, wacha let me go back and hear like what she said. So tuko na bonga juu ya beneficiaries, na of course alikuwa anasema that just 'cause you are the next of kin does not automatically mean that the Kenyan government recognizes you as a beneficiary.
Yeah.
So you might go through a few things where the Kenyan government is like, "Hey, kabla upate hii do lazima ufanye one or two things." So nataka tuisikize, alafu tusome a few comments, alafu now to get like your two cents on this, 'cause nataka kusikia like hivi maybe people are right and yeah, she's wrong.
Sawa.
There's a difference between next of kin and beneficiary. Next of kin means if something happens to you right now, this is the person who will be contacted.
Yes.
That's it. Ni contact tu.
Oh, si ati account ni yake.
Ai, hey, hakuna kitu kama hiyo.
Next of kin ile tu.
Ni tu sasa, si sasa labda wewe uko hosi. Kama umeka bibi yako next of kin, all they're gonna do is just call your wife and notify her. Yeah, so in yeah, uko nafikiria?
Shit, niko nafikiria ati next of kin inamaanisha kaya na password zangu za bank anaweza endelea tu.
Mtu anapata do?
So nza chukua hii check, I deposit, alafu she starts using the money.
Ah. Ah, yeah. No.
Yeah.
First of all, I'll give you my experience even now with the banks, right? Because again, so tumesema next of kin is now the person who's going to be the current carrier of the information. And then we have beneficiary. So beneficiary, the person who can receive proceeds, but you can only receive proceeds directly from a life cover. That one does not go through court, or a pension, I mean, yeah, pension proceeds.
Yes.
Everything else, hata kama ulikuwa unajua na hizi ma money markets, uko na ma investment, ma bonds, uko na mashamba, zote lazima they go through courts, right?
What the? Oh. So mecheke. So this is what the girl said, eh? Alafu after aseme hivo, so okay, maybe before tuangalie comments, wewe ulikuwa unajua difference ya next of kin na beneficiary?
Mi nikaa Wakenya wako hapo kwa comment section. Mi nilikuwa nafikiria next of kin 'cause niliandika hivi kwa bank.
Yes.
Unajua mi nikienda yeye anafinyiwa hiyo pesa haraka haraka.
Yeah.
Kumbe mi ni mtu wa mshene tu. Mi ni kuambiwa tu umeenda.
Kumbe ni carrier of information, period.
Maji.
Yeah. Alafu naulizaje, my big question ni like, kwa nini si uandika next of kin na si beneficiary?
Yeah, there's that whole issue. I think even on that episode wase wakiwatch watanotice niliuliza huyo, nilikuwa nasema like kuna nafikiria bank inafaa kuanza kutuwekea hiyo next of kin na beneficiary so we don't have to go through all these other processes,
Beneficiary. Story ishe tu. Exactly.
Yeah.
sindio?
No wonder hata makesi ziko clogged tu huko
Yeah.
Yeah.
in the judiciary for no apparent reason. If it is written well, then iko indicated hapo.
Or even you can request as the owner of the account. Ko like niaje, this is the next of kin and they are also the beneficiary. Alafu documents zikuwe signed.
So you can do that.
Nasema they should give us that option.
Yeah.
Yeah.
Yes, next, but sasa of course me before hii show, hiyo show tulifanya na Mnyindo, nilikuwa najuaga next of kin bado ni beneficiary direct, hakuna stories za court process.
Allocation, yeah.
So wacha to go through a few of the comments.
Yeah.
Kitu moja ilinibamba ni first of all kuna pali nilibonga juu ya passwords, eh?
Yeah.
So kuna msee aliambia, "The amount of ignorance out here is perplexing, ati passwords za bank." So ikabidi nimereply msee mwenyewe, nikamwambia, "Do you know banks have apps and apps have passwords, right?"
Passwords,
Then akaniambia, "Utashikwa as hiyo cert iko na date." Okay, saa akachange, akamove the whatever inaitwanga akashift goalpost, because basically kile nilikuwa nasema ni a lot of us, ina depend vile watu wako, but mi wife hujuaga nini zangu zote, ujua like ile, of course she does not go through my shit, but ye hujua like nini yangu ya phone, sindio?
I shift goalpost. Yeah. Yeah.
So in the process, if I'm using a nini, anaweza, yuko na enough time ku even change the password, reset using email, you know that anaweza fanya hivyo, sindio?
Yeah. Yeah.
So with that anaweza access vitu. So that's what I meant by passwords and what. So huyo msee akajam. But where it got interesting was kuna msee anaitwa Boniface Kirimi Mwenda alisema, "Stop displaying ignorance, next of kin is the ultimate beneficiary." Boy mwingine anaitwa Chris Woodrusinga akasema, "Someone cannot be too skinny and stupid at the same time." So he started attacking the girl.
Yeah.
Guy.
This is a girl who's given birth to two kids, eh?
Yeah.
Looks super like awezi ongea mbaya juu ya dem, nacheki like anakaa vipoa kabisa.
Yeah.
So she's healthy.
She's healthy. Yes, she's healthy. Yeah.
Then kuna mtu mwingine akasema, "Lady misleading a man again. After Adam, after Eve to Adam, they're all in agreement. Does it okay does it those heads can't challenge this kind of lie?"
Okay.
Okay, hiyo sijui kizungu ile kumetoka wapi. Then so kulikuwa na hii,
No, tunaambiwa vichwa zetu mbili.
yes, asinge mchallenge.
Hazinge mchallenge, yes.
Then kulikuwa na moja hapo, "This is another wasted semen." Okay, so kwani nafeel tuko hivyo?
What?
'Cause nafeel ni kama udem amekupatia info.
Yeah.
Wasee wali watch the full show wanajua alisema ye mwenyewe ni widow, and as a widow she had to go through some stuff to just access her like her late husband's nini. But why do you think we are this angry?
'Cause tunajifanyaga tunajua na hatujui. Unaona? Like kuna vitu zingine mazee unapitiaga, then una realize wa hivi ndio system inasema.
Yeah.
So ukisikia msichana wa insurance ama banking ama legal anakuambia, by the way, hizi vitu huenda hivi, like skiza, because hawa wasee wamejam 'cause assumption yao ni it needs to be like this.
Yes.
So kwa kichwa yao wanafikiria, ah, kama si hivi we are gonna be angry. But the reality is it's not that. There's a big difference between next of kin and beneficiary.
Yeah.
Period.
Yes, na si wote.
Yeah. Do things need to change? That's a different conversation. But as it stands, hao ni wase wawili tofauti kabisa.
Yeah, 'cause this I think now after hii conversation jo hatunafaa kujichocha kama majuzi nani Donald Kipkorir alinibamba, unamjua? Donald alikuwa like, yes, alisema nini, a Trump campaign imemcopy.
Anaitwa 777 ama anaitwaga, eh?
I was like, "Damn, I need to work on my self importance."
Yeah.
By the way, alifinyiwa ile 1B.
I think bado ana fight na watu.
Ajalipo?
I think bado ana fight now 'cause alikuwa anasema Sakaja anataka 50%, but Sakaja akasema pia mi hata mlipa. So there was that whole whatever.
So kama naongea hivi na hajapewa hiyo 1B na akipewa.
Yeah. So alikuwa na nini, so but kile nilikuwa nataka mi kuput across na hii story ni ikikam to tuna need kutulia kidogo, sindio? Tuache hii, like let's allow people to teach us something.
I agree.
Like mtu ame go through this.
I agree.
Mi sijai go through this. I always thought that next of kin is enough. Mi hata nikiandikaga naiandikaga na pride ingine, nikaa nimeandika will, next of kin, unajua.
Wife.
'Cause kile
'Cause hata majuzi tulikuwa tunabonga na wife na tunaulizana like before we started living together, mi nilikuwa naandika budangu, unaona, but vile tulianza kukaa na yeye, the first document that I signed niliandika next of kin ni nani?
Yeah. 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 Ilikuwa yeye.
Ni wife.
Ni wife. Yeah.
Juu sasa yeye ndio anaweza kuwa immediate to take care of my kids, nacheki.
Yeah. Yeah.
So of course akasema, oh, by the way, kuna time mi kumbuka na kuna time sikumbukangi. Of course, them being them.
Yeah.
But I think wase wengi wana jam cause like pia hiyo story ya Tairo kusema next of kin pia unafaa wewe uformalize some things.
Yes.
I think story ya marriage pia ilifanya raya mob ziko like, ah, hapana wewe sasa, unacheki. So aliongea the hard for truth and is the aliguza cause a lot of dudes hataki ati wako pale.
Aliguza murima. Hataki hiyo shughuli.
Unajua dudes wengi walijiona pale nini kwa AG, sema I do and na kulingana na kotini
Yeah, watu.
Inafaa kuwa hivyo.
inafaa kuwa hivyo cause the court does not know
Hiyo ingine ni cohabiting.
your wife.
Yes.
Yeah. So I think raya mob hapo ziliona ni kama zinafosiwa zifanye wedding.
Yeah.
Wase wengi walikuwa na jam hapo ni wenye pia wameandikwa as next of kin. So they carried, so hao ndio walicarry hii information vibaya.
Watu walikuwa wamejam.
Alikasirika.
Yeah, walikuwa wamejam sana na yeye.
Yeah.
Alafu nini, so kitu funny na hii story yote ni on the same day the interview dropped, eh? Na hii naenda kukuthrow under the bus jo hii story, but hii kitu ilinibamba, nilikuwa nacheka baadaye because mi sikuwa na hii comment.
Okay.
So kuna msee alienda kwa comment on YouTube, someone else took a screenshot. So msee anaitwa Wajohi James alitake a screenshot akaandika, "Mwaf, huyo msee anaita huyo Moses Waso anajua utamshow achukue tiketi ya Kaji Tombe Express, lakini yuko na valid opinion." So alikuwa ameandika, "Mwaf, please be putting links to these people's businesses through social media accounts." Anasema, "What is the name of the business again?" Unacheki? Okay, so msee mwingine akaandika, msee anaitwa Moses Waso akaandika, "Mwaf anakuaga na wivu, priority ni Iko Nini.
Many guests who have been here wako na pages na social media, but Mwafa kona roho chafu and we'll never let that happen.
Hatuweki.
Jo. Iko Nini.
Hatuweki.
Shit, nikasikia uchungu. Alafu natry kujitetea, niko iya ndio mse wa kuandika description. Iya najua you're the description guy. Me, I'm there
So
Ian,
now. I'm catching
waswa
utajitetea ukiwa pande gani, Ian?
strays. You get, I'm catching strays because of you.
ni sawa.
Niko na roho chafu. The only thing walisahau kuandika ni roho chafu kama mchawi. Niko like shit.
The thing is, waswa ni kuwashwa tu, but ni nitamsetia description, hata photo nini, links, whatever, social media.
Yeah.
But ni msee mwenye ukiona comment kama hiyo, 'cause you guy, we plug people.
Yes.
We plug them, as in I'm sure hapa nikiongea on behalf of this whatever, hakuna msee tunamwambianga tuchote.
Yes.
Ye alikuja hapa kama amevaa brand yake, Le Risk, na tukamuuliza ni ya nini.
Yes.
Ye alisema she's tried to be unique. That's plugging her. And towards the end you asked, how
Yeah.
Yeah.
can people get you?
On social media.
Yeah, na akaplug vitu zake zote.
Alafu
Yeah.
unajua mtu akishakupatia jina yake, unaweza search, you can actually search the name on social media
Yeah, on socials na
Yeah, mpaka do you know I had to rewatch?
and then find it.
I saw that comment. Eh? I even had to rewatch ikianza, because there is your name na kuna jina yake.
Yeah. Just search the name and you'll find it.
Like,
But hii nini, hii kitu ni bambaga sana. Yes, tuko na roho chafu kaa nini.
yeah.
Uko zile za damn jo, where did that come from?
Yes.
Alafu najua ile ni like
labda alikuwa anataka kumreach, alafu anaona sasa huyu msee ako wapi.
yeah.
Na anataka tu hii anaeke tu link hapo, aclick tu mara moja.
Udem akona
You have to make it easier for so, si you find it si you find it funny, eh?
Sawa, waswa nitakuwekea.
Sometimes una post video hivi, like a whole episode on YouTube,
Yeah.
Yeah.
alafu unapata comment, "This is so nice, guys, where can I watch this?"
Yeah, watu wagani?
Nashangaa, si ndio hii hapo juu, like look up, iko hapo.
Yeah. Watu wamechizi jo.
Yeah, so
But still tukitoka kwa Tairo, wacha tuende kwa Kairo. So Kairo alibaki amepost.
Umerhyme hapo.
Yes. Hata ali
Bado wewe ni msanii.
so Kairo alienda ku meet Ahmed Nasir.
Ahmed Nasir, eh.
Alafu akaandika paid a courtesy call to senior counsel Ahmed Nasir, that is earlier today, and it was a privilege to get wise mentorship from him on a wide variety of topics ranging from law to business.
Yeah.
So umekuwa ukifuatilia story ya Kairo, and what do you think? What are your two cents?
Hapa na pale. First, I think niliona tweet ya Ahmed Nasir, I think last week, akisema Kairo is a young man, nini nini.
Yeah.
I'm willing to mediate between him and the two parties.
Yes.
Kulikuwa na something like that.
Yes.
So I think maybe ni inajimanifest na much as tupende tusipende, Ahmed Nasir is very knowledgeable ikifika hii area ya legal and whatnot. So I think that's a good thing yenye itamsaidia.
Okay.
Yeah.
So history ya Kairo, like, has this changed your opinion on him? Do you still think he's just a young man going through a rough patch? Like, what are your two cents?
Yes and no. Like, on one end nakwaga na double edged sword ikifika story ya Kairo.
Yes.
Like, on one end mi find like ni very aspirational, anaonyesha vijana like you can do things, nini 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 nini, so that's good, like you can push boundaries. But on this other end mi ukuaga concern kidogo because he sells an image that in your life kama ufanyi hii, like you ain't shit, unaona? Like kama sio hii, kama uendeshi Porsche, kama ufanyi hii, kama uishi hapa before 30, before nini. Like na hiyo ni misinformation because kuna so many variables huko nje. Kila mtu ana run race yake, kila mtu afanyi biashara, kila mtu, like there's so many variables.
Okay.
Na for me ilikuwa concerning kidogo. I was just like, "Hey, brother, hebu slow down tu kiasi tu, like kiasi tu, like umechange watu sana, umechange vitu sana, unajua, like I think life kuna vitu zenye unaweza onyesha na vitu zingine unaweza chill kiasi, like wache tu imarinate. Vitu zingine anazitoa prematurely sana, that's why inabako kiasi.
Okay. Okay. Because tukigo through the comments, I saw some very interesting ones. Kuna mse alikuwa amemwandikia ati the senior counsel be like, let the young man in his desperation go out and hunt. If he kills the elephant, his poverty ends. If the elephant kills him, his poverty ends. I found that to be interesting.
Ooh.
By the way,
That's very nice.
Yeah. Then akamwambia, yes, akamwambia stay on the grid.
it's a win-win situation.
I think ilikuwa inamaanisha stay on the grind, Mr.
Yeah. Yeah.
Kairo. Embrace resilience and don't relent. Sindio?
Yeah.
Then alafu kuna msee fulani akamwandikia, "I hope he also advised you to stop sleeping with celebrity women. They will milk your energy, money and drain your business. When you are arrested, they'll be removing their thongs for other men. Fear women, they easily shower to remove your whatever and go back to the market." Yani wase jo, watu wanaongea.
Kuisha. But si niliona mtu amechuja picha fulani ama
Ule dem mwingine.
sikuona.
Okay, sijui jo hiyo kitu.
I think profile ilirudi safi.
Oh, then
Like tunaweza tumana hapo mtu aangalia confirm kama
Then what ni
but nasikia kuna ukiripoti kotini 9 am, profile iko clean, brother.
Damn, okay. Huu ni the new one. Oh shit. Alimtoka haraka. Alafu kulikuwa na mwingine kwa Ahmed Nasir, "Abdullahi is brilliant and a fearless attorney who stands by his principles. Him having mastered the art within both political and social divide, I have to admit I admire his unforgiving litigant undertaking." Same kona kizungu. "Kairo, I'm amazed that a man at your age, you have a dream team of top-ranking lawyers that we have in the country, the likes of Danstan Omari, Cliff Ombeta, Martina Swiga and Ahmed Nasir." Alafu mwingine, "Sahii utashinda na wanaume tu. Lesson learned, ladies are only there when you have money. Pesa ikiisha wanapotea."
Kuisha.
Okay. But one of the ones that I loved was, "Bro, you cannot use the word paid at the moment. The ones you owe will come after you." Okay. Because also najua my two cents on this. Even when I saw his story ya Ahmed Nasir, Ahmed Nasir has not offered to meet any of the victims.
Yeah.
And to me, hii story ya Khalif Kairo represents Kenyan politics for me, where you don't, people pay you money and you don't deliver, and all Kenyans rally behind you who has not delivered.
Yeah.
No one cares about the ones who did not receive their cars. Then mtu kama mi natokea jo, as mwafrika niko like, niaje, hulilipwa, deliver gari za wasee. Naambia, "Buda, we ni hater." Niko like, "Oh shit, mi ni hater. Let me go back," like whatever. So I feel like no one cares about the victim, and the fact that we don't care about the victim, we can't then turn around and say Ruto is a bad president, unajua, because we Kenyans are victims of bad governance, sindio? So why are we saying Ruto is a bad government when no one cares about the victim? Saizi ukiuliza wase wengi, like, umse ni do ngapi ajanini, like Ahmed Nasir is supposed to be, of course, a lawyer, you protect anyone, sijakataa, but he's not the lawyer. Lawyer ni Cliff Ombeta na Danstan Omari, if I'm not wrong. Yes, you as Ahmed Nasir, why are you jumping into this fight?
Yeah.
And why is no one worried about the victims? And also Ahmed Nasir, Cliff Ombeta, Danstan Omari, I think they have enough money, if they love this guy so much, to give the victims their money.
Yeah.
Ahmed Nasir.
I don't think wanafanya hivi ati because they love the guy, to be honest. It's because of the limelight.
Bye.
The amount of press this guy has received the last 2 weeks, like, as a lawyer, you want to be the one holding his hand as he walks out of court because you know he's going to walk out of court.
Yeah. Yes.
Yeah. So I think niyo the press enye anaipata ndio wako hapo, si ati ni anything else, to be honest.
Yeah.
Yeah. It's unfortunate, but that's the reality.
But sasa mnafeelaje, like, as Kenyans, do we deserve good leaders? Because I don't think we deserve good leaders. I think that if tuko in such a situation whereby we never care about victims, then we should not turn around and claim tunataka change, because he, according to mimi, if you take people's money and you don't deliver, it means you've stolen from them. Yes.
True.
So if he stole from these people and he did not deliver, and right now si wote tunamsupport, kwa nini sasa tunateta that wase wengine wanaiba kutoka kwa gava?
Why are we even talking about it?
It's the same thing, they're stealing and not delivering.
Yeah.
It's the Kenyan way.
Yeah. It's 'cause unapata most Kenyans wanangojaga tu chance ya kuiba. If you put very many Kenyans kwa hiyo position, they will actually do the same.
Yeah.
And that is why unaonanga hata msee, so long as ako na motorcade kubwa during campaigns.
Kura yako ako nayo.
Yes, 'cause unaona, na unajua this umsee, tuseme hii area yetu ya Kiambu imejaa ma drug barons. Eh? Na unapata umsee, unapata kuna watu walienda missing akifanya tu biashara. Wacha hata gari, people.
Yes.
Kuna family zenye ziko in debt, kuna wenye walinyang'anywa mashamba, but the fact that he's successful, no one questions. No one questions. Na wewe ukilay a finger on a successful person, you are a hater.
Yes.
Yeah.
Yeah, but me ikikam to hii story ya hii fight, niliamua nitakuwa hater. Me, I'll still be the person, nini, sijui hutumia software gani kuedit, like Premiere.
A Premiere.
So nilikuwa natry kubuy nini, nilikuwa natry kubuy DaVinci Resolve. Apparently you can't buy DaVinci Resolve if you are in Kenya, and if you're buying it from anywhere, you have to use PayPal.
Yeah.
Najua hivyo hawezi buy through nini. So nilikuwa natry kubuy DaVinci Resolve Studio, and in the process I tried, ikuwa inashinda tu nikiget errors and errors and errors. Then I decided, let me try and buy it locally, and in locally it's like 10,000 shillings more expensive, nacheki.
Yeah. Yeah.
But still, naweza ibuy, naweza fanya msee iko States I buy, because you can get even a physical one.
In a physical one.
Yeah.
Yes, naweza fanya msee abuy, alafu it's shipped to Kenya.
Shipped. Yeah.
See, now let's say I buy that and it's being shipped to Kenya. I expect the person shipping to bring me and make sure that I get that card, unacheki?
Yeah.
Ile kitu nabonga juu yake ni kitu ya $300.
Yeah.
We are talking about cars za $30,000.
300.
Yes, tunabonga juu ya gari za $30,000.
Yeah.
Mi nabonga juu ya 300 and I expect the 300 one to be delivered.
Yeah.
How then do you expect me ni turn around niseme, ah, mse wa 30,000, wewe tulia wewe, unacheki? Like, ah, wewe si lazima ureceive kile unataka. So I think we have to be realistic.
Yeah. Yeah. Na hapo ndio double standards. Hapo tuko na double standards for sure. Na I think for Kenyans, hata si kama just like the lawyers, tuna gravitate where there's more press, because unaona our victims hata hatuwajui majina, so we don't even really care about them, unaona?
Yes. Okay, yeah, but wacha tutoke hapo. Vile nimesema jo, you get the leaders that you deserve, sindio?
Yeah.
Yeah.